A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduhu wa huwa bilhamdi jadir wa astansiruhu wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma alim nafsi ma utiq wa ma la utiq. La taqata limakhluqi ma'a qudratil khaliq. Sallu alayka ya Rasul Allah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya Habib Allah. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha katika siku hii tukufu tumekutana tena kwa mara nyingine, walillahi alhamd, kwa dhati na shani na quwwati Allah, na taziomba rahma na amani zimwendee kwa Imamu Thaqalain Sayyid al-Umam sahibu shafaata yawm al-qiyam, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahiba, ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, kwa maneno matamu na dua iliyokuwa tamu, wale ambao wana maradhi Mwenyezi Mungu ataponya katika maradhi waliokuwa nayo, na hususan sasa duniani kuna balaa la corona. Baadhi ya nchi ambazo zimeathirika na maradhi ya corona, Allah awanusuru, isiwe ni sababu zao za umauti wa corona, iwe ni sababu ya mambo mengine kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuondoa maradhi ya corona. Na wale ambao wana matatizo mbalimbali ya kesi, uchumi, ndoa, watoto na kadhalika, na jamii, al-umam, mishkilati kullah, Allah awasafishie mishkili hile yote iweze kuondoka. Na wakaribisha tena, hayaka Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi, katika chaneli iliyokuwa bora kabisa nchini Tanzania, Masjidi Mtoro Online TV, chaneli ambayo ina ilmu, ina fadhila, ina darsa mbalimbali, ina madhi ya Mtume na salawatu ala nabii. Utakutana na maulama mbalimbali na wanazuoni na madoktori mbalimbali. Ni mimi ndugu yako Dr. Alhabibi An-Nakshi Bandi. Kuwa nami pamoja katika darasa letu la siku hii ya leo. Hili ni darsa, hili ni somo, ni ufahamisho, ni maarifa, na vile vile ni kitu cha ziada kitachokusaidia ukikitumia kwa usahihi kwa maisha yako ya sasa pamoja na baadaye. Anwani inasema utukufu wa Ayatul Kursi, au maajabu ya Ayatul Kursi, au ponyo kwa Ayatul Kursi. Nikichukua hii anwani ya mwisho ni sahihi zaidi, ponyo kwa Ayatul Kursi. Ndugu zangu, popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu ametupa neema na fadhila na ametujalia kutupa Qur'ani ni kwamba ni katiba yetu, mfumo wa maisha yetu, tiba ya maradhi yetu, na ndio njia salama ya kutuvusha hapa duniani, kaburini na siku ya kisimamo, yaumul mahshar, ni Qur'ani al-Karim. Sura ya pili aya ya pili, Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakina nukta ya dosari wala makosa, hudan lil, na ni mwongozo na ndio katiba na ndio mfumo wa maisha, lilmuttaqin, kwa watu wenye kutafuta kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilmuttaqin, kwa watu wenye kumwogopa Allah, lilmuttaqin, kwa watu wacha Mungu, lilmuttaqin, kwa watu wenye kutaka radhi ya Allah, lilmuttaqin, kwa watu ambao wanataka janna firdausi nuzul. Allahumma amin ya rabbil alamin. Qur'ani hii ni dawa, Qur'ani ni shufaa. Lakini leo masikitiko makubwa, watu hususa Waislamu tumeacha utafiti wa Qur'an, tumeiacha kuisoma Qur'an ama kuisomesha Qur'an, tumeiacha adabu ya Qur'an, hishma na taadhima ya Qur'an. Fi zamani alqadim, huko zamani Qur'an ikisomwa watu wote ukaa kimya, unyamaza, usikiliza maneno ya Allah. Lakini leo ni balaa, mambo yamebadilika. Leo Qur'ani haina thamani kwa sehemu mbalimbali, imebaki kwa mashekhe, kwa maustadhi, hadhara za maulidi, hadhara za khitma na sehemu za dua tu, hapo ndo Qur'ani ina thamani. Kinyume cha hapo Qur'ani inakuwa haina thamani. Ni makosa makubwa, kwa sababu Qur'ani ndo nur ala nur, fawqahu ba'dahu min nur, na ndo kila jambo liko ndani Al-Qur'an Al-Karim. Watu wanalipa maada ma university, high school, ma knowledge mbalimbali, ma diploma, ma advanced ma diploma, fedha zinamwagika, lakini walimu madrasa wanaosomesha Qur'an maisha yao ni dhalili, maisha yao ni madogo, hali zao ni mahamumu, hawajiwezi.
Na tunawaona, twawatembelea, twaishi nao watu wao, twakaa nao na tunawadharau. Hii ni hatari, maafa yake ndiyo haya yanayotukuta. Kwa umuhimu wa Qur'an, Qur'an kwamba ni shufaa, kwamba ni dawa na ponyo. Ndani ya sura ya Al-Baqara, sura ya pili, aya ya 255, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka Ayatul Kursi. Ayatul Kursi iko katika aya 255. Hii aya ina siri kubwa, ina fadhila nyingi, ina maana nyingi sana, na imepangiliwa aya hii kwamba ni ayatul ajabia, ni aya ya ajabu na ni shufaa, na ni aya ambayo maulama wanasema ndani yake kuna majina, jina la Allah la 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 100. Ili kwanza litambue, sio majina 99. Ana majina 100 ukianzia Ar-Rahman, Ar-Rahim mpaka kule mwisho, lakini ana jina la 100 kalificha, limo humo humo ndani ya Qur'an. Huwezi kulijua mpaka umtafute Allah na umjue. Huwezi kulijua mpaka usomeshwe. Huwezi kujua mpaka upewe siri za ibada. Huwezi kujua mpaka upewe khawas wal asrar fil ilmi wal ibadat fil laili, usiku, ibada za usiku, ukasafisha moyo, ukausafisha na mwili wako, akili yako ikawa tahara, ukamsalia Mtume, ukampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli Allah atakupa jina hilo la 100 utalijua. Lakini maulama wakasema limo humo, wapi siri? Wamelificha. Lakini Ayatul Kursi hii ina mambo mengi. Katika hadithi ambayo ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuiradhi radhiallahu ta'ala anhu wa arda, na hadithi hii iko ndani ya Bukhari wal Muslim. Na hadithi hii vile vile shekhe wetu wa zama zetu hizi za juzi na jana, mwanachuoni huyu kutoka Syria, lakini asili yake kutoka Albania, mzungu huyu Al-Allama Al-Sheikh Muhammad An-Nasiruddin Albani. Huyu ni Mwalbania, ni mzungu, lakini maisha yao alikuwa Syria na baadhi ya Jaziratul Arab mpaka mwisho wa maisha yake. Kaandika kitabu kinaitwa Sahihul Jami'. Katika hadithi iliyokuwa sahih ameingiza hadithi hii, na ni hadithi ambayo haina mashakili ndani yake, na ni hadithi iliyokuwa sahih, sio maudhu wala sio hadithi dhaif, na mihakiki kwa dhati ya kiwango cha hali ya juu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama utufunza, utuadabisha, utuelekeza, utupa njia ya kwenda peponi, utupa njia laini, utumii maguvu wewe, utaki purukushani wala utaki boghola, njia laini laini kabisa kama maziwa ya ngamia ya kwenda katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza haya maneno matukufu yaliyokuwa tahara. Yakul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa ayatul kursi, yoyote yule mwenye kusoma ayatul kursi, awe mwanamke awe mwanamme, awe mdogo awe mkubwa, man qaraa ayatul kursi, mwenye kuisoma ayatul kursi, dubura kulla salati maktuba, kila baada ya sala ya fardhi, yani adhuri, imamu ametoa salam bega la kushoto, alafu ikasoma ile ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, na hakadha mpaka mwisho. Dubura kulla salatin maktuba, kila sala ile ya faradhi, mtu yule akaisoma ayatul kursi, kisha akaleta adhkar, nyiradi zingine, dua zingine, ama akaswali sunna ya raka mbili ya baadia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa an yamut, hakuna kitachomzuia mtu huyo kuingia katika pepo ya Allah isipokuwa kufa tu. Mtu huyo akifa, swala tano imekamilika, swala zake safi, swala zake tahara, swala zenye unyenyekevu, swala yenye hishma, swala ambayo haina wizi, madhulma, haina mauchafu, swala tayyib tahir. Alafu akaileta na ayat al-Kursi, dubura kulla salati al-maktuba lam yamna'uhu min dukhuli al-janna illa ay yamut, isipokuwa mtu huyu kufa. Angalia ayati al-Kursi na fadhila zake. Angalia ayat al-Kursi. Ayat al-Kursi ni dua. Siku moja Ibilisi mwenyewe Aba Murra al-Mal'un lanatullahi alayhi, Abi Huraira alipewa khazina ya kuhifadhi na kulinda mali, baitul mali katika ardhi ya Madina. Mtume alimpa ruksa hachunge mali usiku na mchana, lakini sheitani alikuwa anakuja kila siku anaiba chakula, ngano na mafuta na kadhalika. Abu Huraira anamshika katika sura ya kibinadamu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, akamwambia, bwana we ni nani?
Kila siku mimi nakushika na kushika na nataka nikamshtaki mtume, unanizuia. Nikasema kwa mtume ananizuia. We ni nani? Akama mimi ndio Iblis, mimi ndio Aba Murra mal'un shaitan. Ala haya, lakini leo niache, ila nitakufundisha kitu. Kitu gani? Akamfundisha utukufu wa Ayatul Kursi. Ieleweke tu, Aba Murra, Iblis mal'un, Aba Sajida, yeye ana ilmu, amesoma vizuri na ameishi swafu moja pamoja na malaika huko mbinguni. Asili yake maumbile ni jini, malaika ametokana na nuru. Huyu jini huyu anaotusumbua shetani ameishi swafu moja na malaika na pia ana ilmu. Maulama wanasema baadhi wa tarikh, historia, aliwahi kumwabudu Mwenyezi Mungu miaka 600,000. Kwa hiyo ana ilmu, mwanadamu anamjua na majini anawajua na mashaitani wa kijini anawajua kwa dhati kabisa. Akamfundisha utukufu Ayatul Kursi kwamba ukisoma Ayatul Kursi kabla hujalala ukapangusa kwenye mikono yako au ukapulizia hivi uf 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 thalatha marat, na ukapangusa kwenye mwili wako, utahifadhika na wachawi na wanga, utahifadhika na majini na shaitani, na utahifadhika na mabalaa yote katika siku ile nzima. Hiyo ni utukufu wa Ayatul Kursi. Na kuja katika hadithi ingine ya pili, ni hadithi hiyo hiyo ndani ya Sahihi al-Bukhari wal Muslim inapatikana, na ameiandika Al-Sheikh Abul Hasan Ibrahim ibn Umar Al-Baqi'i Al-Shafi'i rahimahullah. Ni maarufu na ni ulama maarufu na ana vitabu vingi kaviandika. Moja ya kitabu chake kinaitwa Masaidu Nadhar, Masaidu Nadhar lilishrafi ala maqasidi suwar. Na hadithi hii utaikuta kwenye kitabu hiki Masaidu Nadhar, ngazi ya kupanda yenye mtizamo, lilishraf ala maqasidi suwar, ni al-Allama Abul Hasan Ibrahim ibn Umar al-Baqi al-Shafi'i. Hadithi hii unaikuta katika mujalladi wa pili ukurasa wa 44 mpaka ukurasa wa 45. Ni maneno yaliyokuwa sahih, ni maneno yaliyokuwa tahara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema man qara ayatul kursi, man qara ayatul kursi ala athari aludhui, yoyote mwenye kuisoma ayatul kursi baada ya kutawadha, ametawadha mtu udhu wake ukawa safi, amehakikisha nguo zake tahara kwa sababu ya sala na ibada, akachukua udhu ala athari aludhui, pale pale tu baada ya kutawadha akaisoma ayatul kursi, mtu huyu atahu Allah thawaban 40 ama, Mwenyezi Mungu umlipa thawabu za miaka 40. Atahu Allah thawaban 40 ama, mtu huyu ulipwa thawabu za miaka 40. Subhanallah, angalia utukufu wa ayatul kursi ala athari aludhu. Pale umetawadha tu maji hajakauka, ukaisoma ile Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kuna siri kubwa twafanya Waislamu wa leo, twaijua hadithi hii, twayajua mafundisho haya, twayakumbuka, twayaheshimu, twawataka wanazuoni watufunze, twawasikiliza wanazuoni watufunze. Tuko wapi leo tunapata majanga na kuna mambo mepesi kama haya? Waislamu hamkeni, intabih, tuamke, istakhif min almanam. Qur'ani na Sunna ndio manhaji na kauli za wanazuoni waliokuwa wema, alulamau as-salihin. Hadithi inaendelea kwamba utalipwa thawabu za miaka 40. Kipengele cha pili kinasema warafaa lahu 40 darja, mtu huyu atainuliwa darja 40 za ilmu, za ibada, maisha, huenda hata maisha yake uhai ukaongezeka kwa kuisoma ayati kursi ala athari aludhui, pale tu baada ya kuwa ya mitawala. Angalia fadhila za darja. Leo watu hawataki vyeo kwa Allah, wanataka vyeo vya madigrii, vyeo vya mapesa, vyeo vya magari, vyeo vya kusifiwa. Lakini ukipata darja mbele ya Allah utakuwa ni walii wewe, utakuwa ni mtu mwema wewe, utaishi maisha mustaqarr wa rah baada ya kuzikwa kwako. Usitaki daraja 40, atahu Allah au rafaa Allah lahu 40 daraja, utapata daraja 40 zenye fadhila za hali ya juu. Kipengele cha tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtu fadhila mwenye kuisoma ayati al-Kursi ala athari al-udhu, hii baada ya kuwa ametawadha. Wazawajahu Allah, atamwozesha mtu huyu mwenye kuisoma ayati kursi kila baada ya kutawadha udhu tu, ala athari udhu, Wazawajahu Allah, Mungu atamwozesha 40 alhira, atamwozesha hurul ain, wanawake 40. Hii ni kwa upande wa wanaume. Neema iliyoje kwa kuisoma Ayati Kursi ala athari aludhu. Umehakikisha umeoga, nguo zako hazina najisi, ziko tahara, umeshika udhu wako wenye hishma, udhu ambao hauna makelele, hauna mazungumzo, hauna mabala mabala. Tena ni sunna zaidi ukapiga na mswaki wa mti. Katika hadithi nyingine maarufu katika Riyadha Salihin, yakulu Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatoa nasaha ya kupiga mswaki, laula an ashuka ala ummatihi la amartu bisiwaki inda kulli as-sala, lau nisingeogopa kuwapa mzigo mzito kwa umma wangu, ningewapa amri na wajibu ya lazima faradhi wapige mswala inda kulli salati, kila kipindi cha sala. Na hii inda kulli ni dharfu zamani, Ulama wa lugha kina Antara, kina Sibawai, watu wa sarfu na hususa watu wa nahau wanajua kaida wa kawaid za lugha kwamba hii ni inda kulli salati. Leo kuna mtihani kidogo, utakuta baadhi ya Waislamu mashaallah, inapokimiwa swala tu ile Allahu Akbar, au kabla kukimiwa anatoa mswaki wake mfupi mdogo, anapiga mswaki anarudisha, ndio anafunga swala. Hadithi hujaielewa na una bahati mbaya kuto kujua lugha ya Kiarabu. Usilete vurugu na uchafu katika swala. Acha uchafu kwenye swala. Hakuna kupiga mswaki wakati swala imehirimiwa, Allahu Akbar. Masala kama haya hakuna. Hili jambo hakuna na sio jaiz. Unachotakiwa inda kulli sala ni pale unapochukua udhu, na udhu ndio sehemu inapoanzia sala. Umeelewa vibaya tu mafuhumu. Inda kulli sala ni dharfu zamani lilmahali khassa. Kwa hiyo unapoanza kutawadha kabla ndio unapiga mswaki, unachukua udhu, na udhu wako ukikamilika, Mungu atakuozesha wanawake 40. Hizi ni moja katika fadhila na ni moja katika mambo makubwa ya Ayatul Kursi Asharifa Almubaraka walfadila. Lakini katika tafiti ambayo nimeifanya mimi katika vitabu vikubwa, vitabu vya maulama wazito katika ulimwengu wa kitiba, Ayatul Kursi ni dawa katika mashaitani, katika majini na katika mabalaa mbalimbali. Ukiweza kuisoma mara 313 au ukaisoma mara 1000, hii itakukidhia haja zako ndani ya siku 40. Acha dhulma, acha uzinifu, acha uongo, acha ukhadai, acha ujbu, dumu na udhu, dumu na sunna na swala za Mtume zaidi ya mara 1000. Isome mara 313 Ayatul Kursi, isome mara 1000 Ayatul Kursi al-Mubarak al-Fadila. Na ukishindwa hilo, nitakusaidia mimi na siri zake. Ina khawas, ina siri zake na ina makhudami maalumu. Hii Ayatul Kursi inasoma mara 1000, unasomewa mara 1000, na kuna siri yake ya kasamu ya dua maalumu ya Ayatul Kursi. Ukiacha Ayatul Kursi kama aya, ina kasamu ya dua yake maalum ya Ayatul Kursi. Utatua shida, ukidhi mahitaji, ufungua milango ya riziki, umehifadhi mtu na mabalaa. Hili ni jambo muhimu. Usisome bila kusoma, uniulize mimi mwenyewe Alhabibi An-Naqshbandi niliotoa darasa. Kuna baadhi ya Waislamu mashaallah wana ilmu, wanaswali, akishasikia hivi anafanya mwenyewe, utapata mabalaa. Ukisoma mara 100 300 utasikia salamu za maajabu, utaona mbele, unaona Makka imefunguliwa, Al-Kaaba, utasikia harufu ya perfume, si utakimbia wewe, si utachanganyikiwa wewe. Usifanye mpaka ulize siri na khawas, na upate kubuli kwa masheikhe, na upate ridhaa kwa wenyewe, na useme unasoma kwa makusudio gani. Na sio kusoma tu, kuna kusoma na kuomba dua, kuna wasoma dua na waomba dua. Hii utakuwa unaomba dua, utake ruhusa kwa wenyewe, wenye vitu vyao, wenye fani zao, wenye siri zao. Usijione unasali sana, una ibada sana, unajua kusoma utaweza, utashindwa na hutofanikiwa unalolihitaji. Umedharau masharti na utaratibu kutoka kwa maulama na mimi ambaye natoa darasa hili. Kwa Ayati Kursi hii ni babu miftah min kulli khairat wal barakati, ni miongoni mwa milango ya kufungua mambo ya kheri na mambo yaliyokuwa mabora ya kimaisha, kazi, maradhi na mitihani mbalimbali. Lakini kuna sharti jamani, sio tu kwa sababu unajua kuisoma Qur'ani juzu 30, unajua Kiarabu, la, haya mambo ni ilmu. Lazima uchunge nidhamu, ni ilmu, ni fani na kuna siri. Ndio maana kuna siri ya ilmu, kuna khawas katika ilmu na kuna kubuli. Wewe ndio unasoma, wewe kubuli huna. Wewe unaosoma khawasu huna, unaosoma siri hujapewa.
Unasoma tu kutapata thawabu, lakini hutosoma kwa kutatuliwa matatizo yako, kwa sababu huna khawasu, huna kubul. Na hili ndio tatizo. Sio kila jambo anaweza mtu, maadamu kitu kimeandikwa na mimi ninaweza. Umepewa, umekabidhiwa, umepewa siri yake, umeandaliwa katika maandalizi maalumu. Hivyo ndivyo maana yake. Na ndio maana unakuta Qur'ani majibu yake tunayakosa kwa sababu tunaisoma kwa kupata thawabu, hatusomi kwa dua ya kutatua matatizo yetu. Tusingefikia hali tuliyokuwa nayo. Wengi tunajua kusoma, lakini hatujui kuisoma kwa dua, hatujui kuisoma kwa kutatua matatizo, kwa sababu hatujapewa, tumekosa karama, tumekosa kubul, tumekosa khawas, imani na uchamungu na kuwaheshimu wale ambao wenye vitu hivi tukawafata wakatupa ilmu. Huyawezi haya, tutakusaidia, na ndio kazi yetu kuwasaidia watu mbalimbali waliokuwa Tanzania na nje ya miji yoyote. Usikate tamaa kama una maradhi, una matatizo mbalimbali, kwa uwezo wa Allah subhana jalla fi ula ataweza kukutibu na kuondoa matatizo yako uliyokuwa nayo. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo tu na uzee. Wabillahi tawfiq.